Kwanza tuanze na hili, wazee waliweka kikao, wazee wakaitisha mkutano, lakini pia wazee wakatoa tamko kwamba ndani ya siku 7 yale matakwa ambayo waliyatoa kwenye uongozi wa TFF waweze kuyatolea kazi. Umesikiliza kwanza maoni, lakini pia je, wazee haya wa Simba wana hoja?
Kwanza ile timu ina laana.
Laana.
Narudia tena, ile timu ina laana. Miaka 4 nyuma kuna mzee anaitwa Kilomoni.
Kilomoni tunamkumbuka.
Kilomoni alisema hii timu inavyoendeshwa ni ovyo. Hii timu mimi na hati. Baadaye wakamdhulumu mzee Kilomoni hati yake. Kilomoni akaita press na waandishi wa habari waje kuzungumza. Kabla hajaja kuzungumza, mzee Kilomoni akapelekwa polisi. Kwa haya yote yanatokea, hii timu ina laana ya mzee Kilomoni.
Kilomoni ndio sababu
Lazima si unanielewa? Ili waweze kufanikiwa ni lazima wakamfuate Kilomoni aliko kokote.
aliko tusamehe.
Tusamee mzee wetu, tumekosa. Na tumekosa hiyo kwa sababu jambo moja, sisi kama sisi tumekosea katika mfumo. Jambo la pili, yeye sio maoni, ile ni amri.
Amri, wanatoa amri.
Yaani rais wa nchi hii Dr. Mama Samia Suluhu Hassan ameunda baraza la mawaziri ambao ni serikali.
Vipi hivyo?
Vibaraka vya magoli vinakuja mbele, vinakuja kumtuhumu baraza la mawaziri, mawaziri 6. Serikali ya nchi ipo, ina msemaji wa serikali. Watu ambao na kashifu, maana yake wanakashifu wa mawaziri, maana yake wanakashifu serikali. Serikali hii ambayo imefanya mambo makubwa, watu watano wachache ambao wametumwa wanakuja kuwatukana mawaziri.
Wametumwa na nani?
Lakini inafika hatua wanamtukana mpaka rais wa TFF.
Wallace Karia
Yaani rais ambaye amefanya mambo makubwa kwenye mpira wa nchi hii na mapinduzi ambayo hajawahi kufanywa na kiongozi yoyote.
na mapinduzi.
Wapuuzi wachache watano kwa kujipa, kwa sababu sifa ya mzee lazima uwe na busara, sio umri. Kama umri hata mimi ni mkubwa, ili utambue kama mimi ni mzee ni busara. Kwa wazee wachache ambao wenye umri huo ambao busara kwao imekuwa ni bidhaa adimu kama shikamoo dukani, wanakuja kumtukana rais wa TFF na msemaji wa TFF yupo. Yaani anayetukanwa kuna watendaji wake ambao wakuja kuzungumza wamekaa kimya, wapo. Imefika hatua wanaenda kuitukana bodi ya ligi. Ligi yetu iko nafasi ya 6. Ileo umeona ile Simba. Hakuna sehemu yoyote ambao unapata fedha nyingi kuliko bodi ya ligi ndani ya mwezi. Ndani kila mwezi wanapewa milioni 70 na bodi ya ligi.
Ya mwezi.
Hao wadhamini wao wanawapa milioni 10, milioni 20. Ndio. Kama kuna kiongozi wa Simba aje mbele aseme hao wadhamini wao kama wanawapa zaidi ya milioni 70 kwa mwezi, waje mbele. Sio wameingia juzi mkataba milioni mia ngapi? 200 kwa mwaka, si ndio?
Yeah.
Gawanya milioni 200 kwa mwaka kwa mwezi, wanapeleka shilingi ngapi? Kama sio milioni 10, 15, 20, si ndio? Bodi ya ligi unawapa milioni 70 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Yaani hawa bodi ya ligi ambao unawapa milioni 70 unaenda kulipa mishahara yenu wachezaji. Unakuja wazee wachache wapuuzi wanawatukana, sio bodi ya ligi pamoja na bodi ya ligi kwa ujumla. Na mimi nakataa, napata mashaka. Msemaji wa bodi ya ligi Boimanda, taasisi yako inatukanwa, unakaa kimya kwa puuzi wachache. Acha basi bodi ya ligi, serikali, hawa watu wanachafua serikali, wanasema sisi tunaweza tukahama ligi.
Wanaenda Zanzibar.
Asha kusema nani? Miaka miwili nyuma Mangungu akiwa pale Taifa akasema sisi tunaweza kuhama ligi tukaenda Zambia, Kongo. Uongo kweli?
Okay.
Kwa hao kama anasema kama mwenyekiti wao ashawahi kusema wanaweza kuhama ligi. Kwa hao wanafuata nani? Wanafuata kauli ya mwenyekiti wao na wakwambia waende wapi za? Yaani wanataka kuzalisha wakimbizi wa kisoka katika nchi hii.
Wakimbizi?
Wa kisoka. Kwa sababu ukikimbia nchini kwako Wewe ni mkimbizi kuna nchi nyingine. Ligi nafasi ya 6 kwa ubora, hautaki kucheza, unataka uende kuna ligi ambayo hata nafasi ya 100 barani Afrika ipo. Tunapata mashaka watu wenye akili timamu. Tunapata mashaka. Huyu amesema eti kuna watu kuandaa kuandamana. Nawaambia kama vidume kweli waandamane.
Siku 7 wametoa.
Sio siku 7, mimi nawapa siku 2. Kama vidume kweli wanyanyue miguu yao. Timu haina ofisi. Mzee Sheoni akiwa kune mkutano mkuu akawaambia sisi ofisi yetu iko wapi? Timu haina hata address. Wapuzi wachache wanasema tunataka kuandamana. Yaani amani ya nchi hii tutailinda kwa wivu mkubwa. Mpuzi yoyote, kizee chochote kitachoandamana, tutapiga virungu vya ugoko mpaka akatuambie mjombake na mamake yuko wapi.
Sasa si
Narudia tena, waambie wasitishie, waambie waandamane. Kirume yazungumza hapa, kamwambie waziri mkuu wa mashabiki amezungumza, nyie andamaneni.
Mwalimu
Waandama virungu vya ugoko.
waandamani.
Virungu vya nini? Vya ugoko.
Nyekundu ndio mmepata ushindi.
Si unanielewa?
Hoja zao zikijibiwa hawaandamani.
Hoja zao za kipuzi. Hakuna timu yoyote, hakuna timu yoyote katika ardhi ya Tanzania msimu huu iliyobebwa zaidi ya Simba. Simba wanacheza wachezaji hawana vibali. Hawana nini?
Vibali yupi huyo?
Tazungumza mechi ya Fountain Gate na Tabora. Wanasaidiwa wachezaji hawana vibali, wanacheza na vitoto vya shule.
Hebu tusogee nyuma kidogo hapa. Hapa. Hapo.
Si unaelewa? Wachezaji hawana,
Vibali.
wanacheza, wanasaidiwa wacheze. Mechi ya Simba mechi anacheza Simba na Costi. Nyie mmeona mtu anaenda kufunga goli, wanaona Simba anaenda kupasuliwa, refari anapiga filimbi kumaliza mpira. Tukio lile lingekuwa kwao leo ungesikia hapo Kizimkazi kwa mama analalamika, Costa amelalamika. Mechi na Dodoma Jiji wanapewa penati ya mchongo, penati hiyo ndio kubadilisha matokeo, baada ya pointi 3. Wangefanyiwa wao, ungesikia kelele. Mechi na Azam, El Sasia na hapa magoli mawili offside, wanapata ushindi wa kizuluma. Umesikia Azam amelalamika
Hatujasikia.
jana? Mbise anakanyagwa hivi vidole vyote vimekatika. Musa Mbise vidole vimekatika, wanafunga goli la dhuluma. Leo umesikia Tanzania Prisons na malalamika? Waambie waache kudeka, waache kudeka. Kudeka ni sifa ya mwanamke. Sifa nani?
Ya mwana.
Waache kudeka. Tunakuja kuna ligi nafasi ya 6, na mimi nasema marefari, umezungumza mechi ya Simba na Yanga,
Hiyo ndo ambayo imewaibua.
so imewaibua Yanga first half 51%, Simba 49. Second half Yanga 56%, Simba 44. Yanga 54, Simba 46. Shoot on target Yanga 4, Simba 3. Off target Yanga 4, Simba 3. Nataka nikuuliza, timu ambayo imezidiwa first half na second half ni nani ambaye kwa bora?
Shida sio bora, shida
Haujajibu swali, haujajibu swali, haujajibu swali. Sanga, jibu swali nimekuuliza. Hii timu ambayo unasema wewe first half wamecheza 49, Yanga 51, second half Yanga 54, Simba 46, shoot on target Yanga 4, Simba 3, off target Yanga 4, Simba 3. Nimekuuliza timu ambayo imezidiwa vipindi vyote viwili, ambayo imezidiwa na ambayo imezidi, ipi bora?
Bora ambaye anaongoza kwa takwimu.
Anaongoza. Relax. Likaja tukio dakika 26, Prince Dube anaenda kufunga. Abdulrazak nani Hamza anamchania jezi, ni last defenders. Kayoko kwa dhambi kubwa aliyofanya Anampa kadi ya njano baada ya nyekundu. Zambia atasemea duniani. Yaani wewe ni last defender, ni beki wa mwisho. Mtu anaenda kufunga. Mkabe au mkabe, unamparamia, unamshika, unachana jezi. Refa anaona. Huyo refa baada ya kupaka kadi nyekundu anakupa kadi ya njano. Huyo refa yuko sahihi? Nakuuliza, huyo refa yuko sahihi?
Sijui sheria gani alitumia.
Ndio hiyo Watanzania wanalalamika. Kayoko, kwa nini waiumiza timu hii? Timu inayopigania uhuru wa nchi hii inanyanyaswa kuna ardhi yake. Kedi Msonda anaenda kufunga goli. Kampiga chenga Pipi Kamara. Anadaka mikono miguu hii. Kayoko yuko mbele hapa mita 2. Kayoko anatoa tu jicho. Anashinda kuweka clear penalty. Alafu nyie mnasema timu ambayo imedhulumiwa, wapuuzi wachache wanasema fyoko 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 fyoko. Namwambia hivi, wamesema watavaisha sanda. Sio? Sanda wanavaa mashabiki wa Simba na wachezaji wa Simba.
Si ndo jezi zao?
Sasa hizo jezi hizo hizo kuambia ukasema tutaenda kuwapa waamuzi sanda. Waamuzi wanakuwa na balance, hawana timu. Hawana? Hawezi kuvaa sanda kwa sababu sanda ni jezi za Simba. Wenyewe wamekuja na sanda. Jeneza ishaandaliwa, ni bado kaburi.
Hebu turudi nyuma kidogo. Ehe, hapo hapo.
Si unanielewa? Wamevaa sanda. Mtu akivaa sanda tafsiri yake manake ni mfu. Kama ni mfu, kuna watu wamemwandalia jeneza. Baada ya jeneza kuna watu wanaandalia kaburi. Kwa sababu yeye mwenyewe amejitabiria kwa hayo mambo ya kifo. Kwa tutawachinja kwa kila aina. Kuna mtu anaitwa Lage. Lage alisema hivi juzi kuna kibla tembea. Akasema huyo ambaye analalamika Kamara ndio amesajili Simba miaka 6. Si unanielewa?
Nakuelewa.
Yaani amemtadanga ni Nyon, Sako, wakina Banda, wakina Sawadogo ni magoli. Yaani huyo ambaye analalamika ndio ameleta wachezaji mizigo. Na yeye anakuja kuwalalamikia. Kwa sababu mashabiki wa Simba wengi mambumbumbu. Huyu anajua kuna dirisha dogo. Tukuambia hivi maana yake watakaa nini kule mfu? Dirisha dogo apige tena. Msimu huu kaleta mizigo 15.